Maneno kama hakuna ajira utayasikia kwa vijana vyeti, vijana wanaozurura na bahasha katika mitaa iliyoendelea, wakizitafuta ofisi za kuweza kuwapumzisha na jua kali la mchana. Lakini maneno haya ni upuuzi mtupu kwa vijana kazi kazi, ambao kamwe huwezi kuwakuta wakiwa wamejichanganya na makundi ya kupiga stori na kucheza puru kutoka asubuhi mpaka jioni. Kauli hii inanisafirisha mpaka pembezoni mwa jiji la Mbeya, huko katika kutafuta vijana wenye uwajibikaji na wanaopinga ati kuwa hakuna ajira mkoani kwetu au nchini kwa ujumla. Hii ni kauli ya mnyonge na hapa inathibitishwa na baadhi ya vijana ambao tumewakuta katika mashamba wakilipiga jembe bwana.
Kwa majina naitwa Anosisius Kili. Kilimo cha karoti, nyanya na mazao mengine.
Kwenye umwagiliaji, si ndio?
Yeah.
Na una muda gani mpaka sasa hivi na tunakuona bado ukiwa ni mdogo kabisa?
Na kwa sasa nina mwaka mmoja na nusu.
Mwaka mmoja na nusu.
Ndio.
Mwaka mmoja na nusu mpaka dakika hii upo katika hichi kilimo. Vipi, kina manufaa yoyote kwa jinsi ambavyo umeweza kutazama?
Manufaa yapo. Maana pale unapovuna mazao, lakini napo changamoto zipo, lakini manufaa ni makubwa kwa mimi hapa. Changamoto zipo.
Ni changamoto zipi ambazo mnakumbana nazo katika swala la kilimo hichi cha umwagiliaji?
Changamoto kubwa sasa hasa sisi maji, maana tunayotumia sisi ya maji. Kuna sehemu tunateka mto kule. Maana kule kuna watu wanaogaoga, shangaa wamebomoa ile intake, maji yote yanarudi mtoni. Kwa hiyo ni changamoto mojawapo ambayo maji yanakuwa hayaji, tunaenda tena kuziba tena kule.
Kwa kipindi hichi cha kiangazi ni mazao yapi ambayo huwa mnapenda kuyapanda zaidi nje ya kipindi cha kifuku?
Mazao yote yoyote tunapanda.
Mazao yoyote yale.
Yoyote tu mazao unapanda.
Sawa sawa. Unamwambiaje kijana ambaye anasema kwamba hakuna ajira, yuko mtaani?
Ajira zipo. Ajira zipo, kwa hiyo tunawashauri tu kazi ipo, yani watafute tu na wasikate tamaa na maisha. Bado waendelee kuwa wavumilivu, ajira zipo.
Bwana, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Jacob Misu Mtawa.
Okay, bwana, tumeona huko unajihangaisha huku. Wewe una muda gani kuanzia ulipoanza kujishughulisha na hizi shughuli za kilimo maeneo haya?
Na ni muda kama miaka 3 hivi.
Miaka 3. Na umenufaika na aina hii ya kilimo cha umwagiliaji?
Eh.
Okay, ni nini ambacho umekifanya kupitia hili swala la kilimo? Mimi nimeweza kunufaika ya kihivi na hivi na hivi.
Mimi kwanza toka nimeanza ni vitu vingi sana nimefanya.
Wahenga waliwahi kusema kuwa ama kwa hakika jembe halimtupi mkulima. Mtazamaji, mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine kizuri zaidi ya hapa. Jina langu naitwa Pombo Kyusa kutoka Busokelo TV.